Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Naomba ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweza kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 434 lenye kichwa kinachosema kanuni zinazoongoza katika ndoto na njozi, na hii ni sehemu ya pili, na hili somo niligawanya sehemu nne. Fungu la maandiko linasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Isaya 8:20. Tunaendelea na tulipoishia jana. Manuscript Releases Volume 8 ukurasa 315, vile vile Selected Messages Volume 3 ukurasa 43 hadi 44 na Manuscript Releases Volume 8 ukurasa 315 na Volume 1 ukurasa 24 hadi 25. Anasema, katika ndoto zangu nilikuwa katika mkutano wa afya na niliambiwa na kiongozi wangu kuweka alama kwa kila kitu nilichosikia na kuchunguza kila kitu nilichokiona. Nilikuwa katika sehemu iliyotulia ambapo nisingeweza kuonekana, lakini ningeweza kuona yote ambayo yaliendea katika chumba. Watu walikuwa wanafunga hesabu pamoja na wewe, na niliwasikia wakipingana na wewe kuhusiana na kiasi kikubwa ulichowatoza kwa kukaa hapo kwa chumba pamoja na huduma. Nilikusikia wewe kwa ujasiri, sauti iliyodhamiria, ukikataa kushusha gharama. Nilishutusha kuona kwamba gharama ilikuwa juu sana. Ulionekana kuwa mamlaka inayotawala. Niliona kwamba mvuto uliofanywa kwa hatua zako kwenye fikra za wale ambao walikuwa wanakamilisha kulipa gharama zao ulikuwa hauvutii kwa taasisi. Niliwasikia baadhi ya ndugu wakikusihi Na kukuambia kwamba njia yako ilikuwa sio ya hekima na haki, lakini ulikuwa umeshupaa kama mwamba katika bidii kwenye njia yako. Ulidai kwamba katika kile ulichokuwa unakifanya ulikuwa unafanya kazi kwa ajili ya ufanisi wa taasisi, lakini niliwaona watu wakitoka katika mkutano wakiwa bila chochote, lakini wametosheka. Barua ya 30 ya Juni 11, 1887, kurasa wa kwanza. To J.D. Rice. Kanuni: wakati ndoto na njozi zinapokuja kwa muumini, hakuna mwanadamu mwingine, ikiwa ni pamoja na muumini, hutoa tafsiri, lakini wanazijua wenyewe au wanaambiwa katika ndoto au njozi. Kanuni ya pili, hao watu ambao Mungu anawapatia maelekezo katika ndoto na njozi watapewa tafsiri ya hizi na viongozi wao ambao mara nyingi wanaona katika ndoto hizi. Tuingie Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 75, Maranatha ukurasa wa 155. Katika kazi ambamo mume wangu na mimi tuliitwa na uongozi wa Mungu kuhusika, naam, hata wakati wa kwanza mnamo mwaka 1843 na 1844, imebidi kumtegemea Mungu ili atupangie kwa ajili yetu, na amefanya mipango yake kupitia kwa mawakala wake walio hai. Njia za uongo mara nyingi zimeelezwa kwetu kwa wazi, na njia za kweli na za uongo zimeelezwa kwa wazi katika shughuli zote zinazohusiana pamoja na jukumu la kazi tuliyopewa kufanya. Hiyo ninaweza kusema juu ya ukweli kuwa siyo mjinga kuhusiana na mbinu za shetani wala njia na kazi za Mungu. Tumelazimika kutumia kila nguvu ya fikra tukitegemea hekima kutoka kwa Mungu kutuongoza sisi katika uchunguzi wetu, kadiri ambavyo imetubidi kupitia nadharia tofauti zilizoletwa katika usikivu wetu, tukipima uzito wake na kasoro kulingana na nuru inayong'aa kutoka katika neno la Mungu na mambo ambayo Mungu ameyafunua kwangu kupitia neno lake na shuhuda, ili kusudi tusije tukadanganywa wala kudanganya wengine. Tulisalimisha mapenzi yetu na njia kwa Mungu na kwa bidii sana tukamwomba msaada wake, na kamwe hatukutafuta pasipo manufaa. Miaka mingi ya uzoefu wa shida kuhusiana na kazi ya Mungu kumenifanya kuzoea aina zote za michakato ya uongo. Mara nyingi nimetuma katika sehemu tofauti nikiwa na ujumbe: nina kazi kwa ajili yako ili kufanya katika sehemu hiyo, nitakuwa pamoja na wewe. Wakati nafasi ilipokuja, Bwana alinipatia mimi ujumbe kwa ajili ya wale waliokuwa wana ndoto za uongo na njozi. Na katika nguvu za Kristo nilitoa ushuhuda wangu kwa amri ya Bwana. Shutuma za kutisha sana zilirushwa dhidi yangu, ambazo walisema zilikuwa zinatoka kwa Bwana, kwa sababu nilikuwa ninapinga kazi yake Mungu. Walisema kwamba maarifa ya kutisha yangekuja juu yangu, kama tu ambavyo Ana wako ametabiri, lakini nilipita kwa ukamilifu nikijua juu ya ulinzi wa malaika wa mbinguni. Nasikia hapo. Tuangalie katika hii ndoto au haya maelezo kuna kanuni gani? Namba moja, hata wale ambao wamechaguliwa na Mungu na kupewa ndoto na njozi bado lazima waende katika neno la Mungu au hata kupitia tena ndoto na njozi zao ili kupata majibu sahihi kwa shida zinazotaabisha au kwa ajili ya uongozi katika uchunguzi wao kuhusiana na shida mbalimbali zinazohusu kazi ya Mungu. Namba mbili, wale wanaokemewa kwa kuwa na ndoto za uongo na njozi huja juu kwa kutoamini au kwa kutoa shutuma au kwa vitisho. Kisha ambiwa hiyo ndoto ni ya uongo, nafundisha nafsi mbili, ni upagani, ni ushetani, wanakuwa wakali. Kwa nini? Hawajavuviwa na Roho wa Mungu. Healthy Living ukurasa wa 165, Selected Messages Volume 2 ukurasa 415 na Review and Herald tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1899.
Anasema kama mlo wa tatu ukiliwa kabisa, unatakiwa kuwa mwepesi na masaa machache kabla ya kwenda kitandani. Lakini kwa wengi, tumbo maskini lililochoka linaweza kulalamika kwa uchovu, lakini bila msaada. Chakula kinalazimishwa kuliwa ambacho huviweka viungo vya kuyeyusha chakula katika shughuli, tena kufanya mzunguko ule ule wa kazi katika masaa ya kulala usingizi. Kwa jumla, usingizi unaingiliwa na ndoto mbaya, mtu anaota kwamba anakimbizwa na simba, na asubuhi wanaamka bila kufanywa upya. Kuna hali ya ulegevu na kupoteza hamu ya chakula. Ukosefu wa nguvu unahisiwa katika mfumo mzima wa mwili. Kwa muda mfupi, viungo vya kuyeyusha chakula vinachoshwa, kwani havijapata wakati wa kupumzika. Watu kama hao huwa wanashindwa kuyeyusha chakula vibaya na hushangaa ni nini kimewafanya hivyo. Unakuta mtu anaenda chooni mara moja kwa wiki. Hatua hiyo ndiyo imeleta matokeo ya uhakika. Kama tendo linaendekezwa kwa muda mrefu sana, afya itaharibika sana. Damu huwa chafu, mwili kuwa na rangi ya manjano na mipasuko mara nyingi itaonekana. Mara nyingi utasikia manung'uniko ya maumivu ya mara kwa mara na uchungu katika sehemu ya tumbo. Na wakati likifanya kazi, tumbo huwa limechoka sana kiasi kwamba wanalazimika kukatiza kazi na kupumzika. Wanaonekana kuwa katika hasara ili kutoa hesabu ya hali hii ya mambo, kwani kwa kuweka hili kando, kwa dhahiri wana afya. Baada ya tumbo ambalo limepewa kazi ya ziada kuwa limefanya kazi yake, linazidiwa nguvu, kitu ambacho huleta kudhoofika. Hapa wengi wanadanganywa na kudhani kwamba ni hitaji la chakula ambalo linatoa hisia kama hizo, na bila kutoa wakati kwa tumbo ili kupumzika, wanakula chakula zaidi ambacho kwa wakati huondoa kudhoofika. The Signs of the Times ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1884, Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 98 hadi wa 99 na Maranatha ukurasa wa 192. Kutakuwepo ndoto za uongo na njozi za uongo ambazo zina sehemu ya ukweli, lakini zinaongoza mbali kutoka katika imani ya kwanza. Bwana amewapatia watu sheria ambayo kwayo watazitambua, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa wao hapana asubuhi. Ikiwa wataidunisha sheria ya Mungu, ikiwa hawafuati mapenzi yake kama yalivyofunuliwa katika shuhuda za Roho wake, ni wadanganyaji, wanatawaliwa na misisimuko na mivuto ambayo wanaamini kuwa inatoka kwa Roho Mtakatifu na wanaifikiria kuwa inategemewa zaidi kuliko neno lililovuviwa. Wanadai kuwa kila wazo na hisia ni mvuto wa Roho, na wakati zikitafakariwa kutoka katika maandiko wanatangaza kuwa zina kitu fulani chenye kutegemewa zaidi. Lakini wakati ambapo wanafikiri kwamba wanaongozwa na Roho wa Mungu, kwa dhahiri wanafuata kudhania kuliko letwa na Shetani. Yaani kuna ile misisimuko tu. Mi naona nimeoneshwa. Hakuna wakati mwingine ni manini mandoto. Tuangalie kanuni katika hii sehemu. Namba 1, ndoto za uongo na njozi zitakuwa na kweli fulani zikiwa zimechanganywa ndani yake, lakini zitaongoza mbali kutoka katika imani ya kwanza. Yaani zinakuwa na kaukweli, lakini unakuta asilimia labda 70 au asilimia 20 au 30 ni uongo. Namba 2, ndoto zote na njozi zinatakiwa kupimwa kwa Isaya 8:20 kwa Biblia na shuhuda za Roho wake. Ikiwa zitahafifisha sheria au kutofuata mapenzi yake katika shuhuda, basi ndoto ni za uongo na mtu aliye nazo ni mdanganyaji. Namba 3, wale walio na ndoto za uongo na njozi wanatawaliwa na misisimuko na mivuto ambayo wanaamini inatoka kwa Roho Mtakatifu, lakini ambayo inatokana na kudhania kunakofanywa na Shetani.
Tu anasema nimeota kuna misiba mitatu hapa Afrika Mashariki ya wakubwa, bendera zitashushwa nusu mlingoti. Ni hisia tu na misisimuko ndiyo inampeleka kusema eti ameonyeshwa. Tuingie kwenye Testimonies and Studies on Diets and Foods ukurasa wa 34, 38. Child Guidance ukurasa 389 hadi 390. Mazoea mengine yenye madhara ni yale ya kula kabla tu ya kwenda kitandani. Milo ya kawaida inaweza kuwa imeshaliwa, lakini kwa sababu kuna hali ya kudhoofika, chakula zaidi kinaliwa. Kwa kuendekeza tendo hili la kimakosa huwa mazoea na mara nyingi kufuatwa kwa makini kiasi kwamba inadhaniwa kuwa haiwezekani kulala bila chakula. Kama matokeo ya kula chakula cha jioni usiku sana, kazi ya kukiyeyusha inaendelezwa katika masaa ya usingizi. Lakini hata tumbo likifanya kazi mfululizo, kazi yake haikamilishi kwa ulinganifu. Usingizi mara nyingi unaingiliwa kwa ndoto zisizo nzuri, na asubuhi mtu huamka bila kuwa amefanywa upya na akiwa na hamu ndogo kwa ajili ya kifungua kinywa. Wakati tunapolala ili kupumzika, tumbo linatakiwa kuwa limemaliza kazi yake yote. Hiyo inamaanisha hilo. Hali kadhalika viungo vingine vya mwili vinaweza kufurahia pumziko. Kwa watu wenye mazoea ya kukaa kitako, milo ya usiku sana ina madhara sana. Kama sinakaa ofisini, kula usiku eti nakula ugali na maharage, umekosea. Kwa hiyo vurugu inayoletwa daima inakuwa mwanzo wa maradhi ambayo huishia katika kifo. Christian Temperance and the Bible Hygiene ukurasa wa 50 hadi wa 51, Counsels on Health ukurasa 118 hadi 119. Wengi wanaendekeza mazoea yanayodhuru ya kula kabla tu ya kwenda kulala. Wanaweza kuwa wamekula milo yao ya kawaida na bado kutokana na kuhisi hali ya kudhoofika, wanadhani kwamba lazima wale chakula chao cha jioni. Kwa kuendekeza kitendo hiki cha kimakosa huwa mazoea na huhisi kana kwamba hawezi kulala bila chakula. Katika hali nyingi huku kudhoofika huja kwa sababu viungo vya kuyeyusha chakula vimefanya kazi kubwa sana siku nzima katika kuondoa kiasi kikubwa cha chakula kinacholazimishwa mwilini. Viungo hivi vinahitaji kipindi cha kupumzika kabisa kutoka katika shughuli, kurejesha nguvu zake zilizotumika. Mlo wa pili hautakiwi kuliwa mpaka tumbo limekuwa na muda kurejea kutoka kwenye kazi ya kuyeyusha katika mlo uliotangulia. Wakati tunapolala usiku, tumbo linatakiwa kuwa limemaliza kazi yake yote. Hiyo inamaanisha hilo. Hali kadhalika viungo vingine vya mwili vinaweza kufurahia pumziko. Lakini kama chakula zaidi kinalazimishwa kuliwa, viungo vya kuyeyusha vinawekwa kazini tena kufanya shughuli ile ile nyingine katika masaa ya usingizi. Usingizi wa mtu kama huyo mara nyingi unaingiliwa kwa ndoto zisizo nzuri, na asubuhi mtu huamka bila kuwa amefanywa upya. Wakati jambo hili linafuatwa, viungo vya kuyeyusha chakula hupoteza nguvu zake za asili na mtu hujikuta mwenyewe akiwa katika hali mbaya ya kushindwa kuyeyusha. Na sio tu kuwa kuvunja sheria za asili kuna dhuru mtu bila huruma, lakini huugua zaidi au kidogo ndani yake. Hebu mtu yeyote achukue njia ambayo itamharibu yeye katika njia yoyote, naone jinsi ilivyo haraka kudhihirisha kutokuwa na subira. Hawezi bila neema maalum kuongea au kutenda kwa utulivu. Anaweka kivuli popote aendapo. Ni namna gani mtu yeyote anaweza kusema basi siyo shughuli ya mtu yeyote kuuliza ninakula nini au kunywa nini? Tuangalie kanuni katika hizi aya ambazo nimezisoma. Moja, kwenda kitandani na chakula tumboni bila shaka kutaleta ndoto wakati wa usingizi ambazo hazitoki kwa Mungu. Yaani wewe unakula ugali saa 4 za usiku au makande, lazima utaleta mandoto, utakuja na mandoto mabaya, alafu nasema nimeota sijui nakimbizwa na simba. Wewe hiyo ni kutokana na kula hovyo.
Special Testimonies on Education ukurasa 111 hadi 12, Fundamentals of Christian Education ukurasa 339. Wale wanaokuja katika shule ya Battle Creek wanatakiwa haraka kwa ukamilifu kupitishwa katika kozi ya masomo kiasi kwamba ingewasaidia katika vitendo kwa maendeleo ya afya ya mwili na kazi takatifu ya roho. Katika Injili yake Mungu haongei na kunufaisha ukuaji wa uwezo wa kiakili wa mwanadamu, lakini kuelekeza jinsi ambavyo milango ya fahamu za kiroho inaweza kuamshwa. Hii inadhihirishwa katika maisha ya Danieli na Waibrania watatu. Walikuwa na kicho na upendo wa Mungu daima mbele yao, na matokeo yake yamerekodiwa kama ifuatavyo. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Special Testimony Series A namba 9 ukurasa wa 60 hadi wa 61. Anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Ndio jamani, unatamani ufanye nini? Unatamani kwamba eti uwe na hekima. Utakuwaje na hekima wakati wewe unakula nini? Unakula mavyakula hovyo hovyo. Vijana hao walikuwa na Bwana kama mwelimishaji wao. Viungo vya dhahabu vya mnyororo wa mbinguni viliunganisha mwanadamu na Mungu. Walikuwa washirika wa asili ya Mungu. Walikuwa waangalifu sana kujitunza wenyewe wakiwa pamoja na Mungu. Waliomba na kujifunza na kuleta katika maisha yao vitendo vya dhamiri safi, fikra za unyenyekevu. Walitembea pamoja na Mungu kama alivyofanya Henoki. Neno la Mwana lilikuwa chakula chao na kinywaji chao, na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliyowauliza mfalme akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Yaani maana yake ni kwamba ukifuata taratibu za kula na kunywa, hekima yako itakuwa juu zaidi. Utashangaa unawazidi hata nini? Hata wafalme. Unawazidi maraisi, wanasumbuliwa na vitu vya wakati mwingine vya kipuzi puzi, wanatumia mahasira, lakini unasema hivi, huyu mfalme naye si angetuliza akili? Tuangalie kanuni zinazopatikana kutokana na haya maisha hawa vijana watatu. Namba 1, wale ambao wanachaguliwa na Mungu kupata ndoto na njozi lazima wao wamelinda kicho na upendo wa Mungu daima mbele yao kabla ndoto kama hizo na njozi havijaji. Yaani umefuata sheria zote katika kula na kunywa na uchaji, ndio utaongezewa, lakini usije ukadanganyika eti na kurupuka from nowhere eti Mungu akupatie ndoto. Mungu hatatoa ndoto na njozi kwa wale ambao hawafuati sheria 8 za afya. Nasikia jamani, kama hufuati kanuni 8 za afya eti ukategemea upate njozi na ndoto, kapa. 3, Mungu hatachagua kumpatia tu mtu yeyote ndoto na njozi, lakini kama tu akiona mbeleni kuwa zitasaidia katika kujenga kazi yake au kutia nguvu kwa njia yake. Namba 4, kama sisi sio washirika wa asili ya uungu, kama sio waangalifu kujilinda wenyewe katika mahusiano pamoja na Mungu, kama hatuombi na kujifunza na kuziweka katika maisha yetu ya kila siku kweli tunazozipata, kama hatuna fikra za kukusudia kwa dhati na unyenyekevu, kama hatutembei pamoja na Mungu kama Henoki alivyofanya, kama neno la Bwana sio chakula chetu na kinywaji, basi hatuwezi kuamini kuwa ndoto na njozi zitakuja kwetu kutoka kwa Mungu. Hata sasa hivi watu wanapata ndoto, wengine wako gizani.
Selected Messages Volume 2 kurasa wa 21 hadi wa 22 na 96. Anasema adui anajiandaa kuudanganya ulimwengu mzima kwa uwezo wake wa kufanya miujiza. Atajaribu kujifanya kuwa malaika wa nuru, kujifanya kuwa Yesu Kristo. Kila mmoja anayefundisha ukweli kwa wakati huu anatakiwa kuhubiri neno. Wale wanaokimbilia neno hawataacha milango wazi kwa ajili ya shetani kwa kutoa kauli ambazo hazijalindwa kuhusiana na utabiri au na ndoto na njozi. Kwa kiwango kikubwa au kidogo, udhihirisho wa uongo umekuwa unakuja ndani hapa na pale tangu mwaka 1844, baada ya wakati ambapo tulitazamia kuja kwa Kristo mara ya pili. Tutakuwa nazo zaidi na zaidi, na kama walinzi waaminifu tunatakiwa kuwa katika lindo. Barua zinakuja kwangu kutoka kwa watu wengi kuhusiana na njozi na maono ambayo wamepata kuyapata na wanadhani ni jukumu lao kuyaeleza. Hebu Bwana wasaidie watumishi wake kuwa na tahadhari. Tuangalie kanuni zinazopatikana katika kifungu hiki. Namba 1, wale wanaokimbilia neno hawataona kauli ambazo hazijalindwa kuhusiana na kuwa na ndoto na njozi, wala hawatahusishwa katika udhihirisho huu wa uongo ambao utakuja zaidi na zaidi kati ya watu wa Mungu. Namba 2, Mungu anawataka watu wake kuwa walinzi waaminifu katika ulinzi dhidi ya watu walio na njozi na ndoto kati yetu. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 78. Udhihirisho wa binti yako ni hadaa ile ile, na kumtia kwako moyo katika mambo haya kutathibitisha maangamivu yake na maangamivu ya wengine, isipokuwa tu kama kitu kingine kinavunja hadaa. Uliziita njozi hizi za uongo na ndoto zisizo na maana nuru ya ajabu ya Mungu, lakini ni kama makapi kwa ngano. Hili ni jambo la hatari, litakuwa na mvuto wa kutisha kwa familia yako. Wakati ambapo unayahesabu maneno ya binti yako kuwa yamenenwa chini ya mvuto wa Roho wa Mungu, itakuwa vile vile kwako kana kwamba yalikuwa ya kweli. Uko chini ya hadaa ya nguvu ya Shetani, utadai kuziunga mkono, na hivyo imani katika ujumbe unaoaminika wa kweli kutoka kwa Mungu utang'olewa. Na ndivyo itakavyokuwa kwa wote wanaoamini kama unavyoamini. Hii ndiyo maana Shetani daima anakazana kuingiza uongo ili kupotosha kutoka katika ukweli. Kanuni tunazozipata kutokana na kifungu hiki ni nini? Namba 1, wale wanaomtia moyo mtoto, hasa hasa mtoto wao wenyewe, kuwa au kuendelea kuwa na ndoto na njozi, wataishia kuharibu mtoto huyo mdogo na kuthibitisha uharibifu wao wenyewe na hali kadhalika wengine, isipokuwa tu kama hadaa inavunjwa kutoka kwao. Utetewa na mtoto eti mtoto amepata maono. Hapana, hatuendi hivyo. Namba 2, ndoto na njozi ambazo hazina maana ni za uongo. Namba 3, wale wanaozihesabu ndoto na njozi za mtu mwingine kuwa zinatoka kwa Mungu watazipokea hizi kana kwamba ni za kweli, hivyo watakuwa chini ya hadaa ya nguvu ya Shetani. Namba ngapi? Tunaenda namba 4. Shetani analeta njozi za uongo na ndoto ili kupotosha kutoka katika ukweli. 1888 Materials ukurasa 697, Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 80 na Manuscript Releases Volume 15 ukurasa wa 12. Tangu nilipotembelea nyumba yako mchana wa Sabato Agosti 23, mambo mengi yamekuwa juu ya fikra zangu ili kusema kwako neno. Sina kusita katika kusema kuwa njozi za Ana sio za Mungu. Ndoto ambazo watu katika familia yako wamepata kuwa nazo ni udanganyifu wa Shetani. Je, Bwana atatoa nuru kupitia chemchemi chafu iliyopotoka? Hasha! Hii tafsiri ya ajabu ya maandiko ambayo umeikubali ilitoka kwa mtu ambaye alikuwa amedanganywa kabisa.
Mawazo kama haya aliyoyaleta, tafsiri kama hiyo ya ujumbe wa malaika watatu na kweli zingine za Biblia, mambo kama hayo yanayopotosha, mambo ya misisimuko yangekuja tu kutoka katika fikra zilizochafuliwa. Kalamu iligoma kufuatilia kujifanya kwake kwa makufuru. Hapa ndipo ilipopokea nuru yako. Maono ya Ana hayana chanzo cha juu zaidi kuliko wazo alilokubali kutoka kwa mtu kipofu Jones. Je, chemchemi chafu inaweza kutoa maji safi? Hakuna kabisa. Kudhania kwa mtu kulikuwa kumechafuliwa kabisa, na bado alileta makosa yake kama ukweli wa haraka na mtakatifu. Je, unadhani Bwana angewapita watu wake ambao wanakazana kufanya kazi yake na kutoa nuru kwa mtu mmoja aliyepotoka katika moyo, ambaye nadharia zake zingeongoza katika uchafuzi na kunajisi roho na mwili? Hasha, hapana kabisa. Kanuni moja. Wakati mmoja zaidi ya mshirika mmoja wa familia anapata ndoto na maono, basi Mungu hahusishwi, ni udanganyifu wa shetani. Namba 2, Mungu hatapeleka maelekezo yake kupitia kwa mtu ambaye hafuati ukweli wake uliofunuliwa. Hawa wanaosema nimeonyeshwa huku anaabudu siku ya Jumapili, huku anavunja sheria. Mungu hafanyi hivyo. Mungu anaoperate na mtu ambaye ni mwadilifu. Namba 3, Mungu hatapeleka maelekezo yake kupitia mtu ambaye ana mawazo machafu. Nasikia jamani, mawazo machafu eti nimeonyeshwa, hakuna. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 86 hadi wa 87. Je, hudhani kwamba ninajua kitu fulani juu ya mambo haya? Yote katika njia yetu kuelekea Kanani ya mbinguni, tunaona roho nyingi ambazo zimepoteza imani, na katika harakati zao za uongo wameongoza wengine kukosea kupitia katika kudhania kwamba walikuwa wameongozwa na Mungu katika mafunuo maalum. Nimelazimika kuandika kurasa nyingi nyingi sana kusahihisha makosa haya. Nimekuwa na mzigo mzito na kukandamizwa usiku baada ya usiku, nisiweze kusinzia kwa sababu ya kilio cha roho yangu kwa ajili ya urithi wa Mungu, watu wake walio katika hatari ya kupotoshwa. Mambo mengi katika njozi hizi za maono yanaonekana kuwa ya kweli yote, kurudiwa kwa kile ambacho kimekuwa katika eneo la kazi kwa miaka mingi, lakini karibuni huingiza yodi hapa, kipande cha makosa pale, mbegu ndogo tu ya makosa ambayo inaota na kuchipua, na wengi wanachafuliwa hatimaye. Nisikia hapo mjumbe wa Mungu anavyosema. Kwa hiyo hata katika haya mambo anasema kwamba kuna nini? Kuna kanuni, sio kwamba eti ni hivi hivi. Manuscript Releases Volume 4 kurasa 119. Kazi ya Anna Phillips haibebi muhuri wa mbinguni. Ninajua kile ninachokiongea. Katika uzoefu wetu wa kwanza, katika uchango wa kazi hii, tulikabiliana na udhihirisho kama huu. Mafunuo mengi kama haya yalitolewa na tulikuwa na kazi kubwa sana ya kutisha katika kukabiliana na jambo hili na kutolipatia nafasi. Baadhi ya mambo yaliyoelezwa katika mafunuo haya yalitimizwa na hii iliwaongoza baadhi kuzikubali kama sahihi. Usafi ulikuwa ni mzigo wa ujumbe uliotolewa, na kwa muda kila kitu kilionekana kuwa kinafikia kiwango cha juu cha usafi na utakatifu. Lakini undani wa mambo haya ulifunuliwa kwetu na lionyeshwa kile ambacho kingekuwa matokeo ya mafundisho haya. Wale ambao walikuwa wanajihusisha katika kazi hii hawakuwa tabaka la waovu kiroho, watu wa juujuu tu, lakini watu waliokuwa na bidii katika kazi. Shetani aliona nafasi hii kuchukua fursa ya hali ya mambo na kuchafua kazi ya Mungu. Huku kusonda mapungufu na makosa ya watu ni kwa dhahiri tabia ile ile kama ulivyo ujumbe wa uongo, sio tu katika Maine, lakini katika New York, New Hampshire na Massachusetts. Hali ya mambo ilikuwa ya kutisha. Barua ya 103 Ya Machi 15, 1894. Kanuni namba 1. Wale wanaoamini kwamba waliongozwa na Mungu kupitia mafunuo maalum walihusishwa katika makosa na walikuwa pia wanaowaongoza wengine katika harakati hizi za uongo. Yaani wewe unasema umepata mafunuo halafu unahusishwa na maovu. Hapana. Namba 2. Wakati shetani anapotoa ndoto za uongo na njozi, mambo mengi katika hizi huonekana kuwa yote yaliyonyooka, lakini ni katika kurudia kile ambacho tayari kimejulikana kwa miaka mingi. Namba 3. Wakati shetani anapotoa ndoto za uongo na njozi, yote huonekana kuwa ya kweli, na hata baadhi ya mafunuo au unabii unaweza kutokea sawa, lakini haraka makosa yanaingizwa taratibu. Yaani yodi hapa, kipande pale, mbegu ndogo ambayo inaota na kukua ili kuchafua. Namba 3, wale ambao shetani anawapatia ndoto na njozi kati yetu wanaweza kuwa wasafi katika maisha, wasio na kawaida au waovu kiroho, na kuwa watendakazi waliojitoa, lakini wanatakiwa kukabiliwa na kupingwa na kutopewa nafasi katika kazi au njia ya Mungu. Namba 4, ndoto na njozi ambazo shetani anazitumia kudanganya wengine zinaweza kuanza zikiwa na mzigo wa kusafisha kanisa la Mungu, lakini bado zitaishia katika kupotosha na kunajisi kanisa la Mungu. Namba 5, wale ambao wanapata ndoto na njozi juu ya wengine isipokuwa nabii wa kweli kama Ellen White na ambao wanasonda mapungufu na makosa waliooneshwa, wamedanganyika, wanabeba ujumbe wa uongo na wataleta karibuni hali ya kutisha katika mambo kati ya kanisa la Mungu. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 93. Sio kitu kidogo kuweka mahali pa mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa maoni na hisia, ndoto, ishara na maumbo kutoka kwa mwanadamu, viumbe wenye kikomo. Matendo yetu, maneno, roho na mvuto vinaangaliwa na kupingwa. Wale ambao Mungu amewachagua kuwa wachungaji wake wanatakiwa kutulia kwa ujasiri katika neno lake na kuacha neno kuwa mamlaka yao. Kanuni: mamlaka kwa uamuzi wowote au hatua lazima yatoke katika neno la Mungu, yaani Biblia na shuhuda, sio kutoka katika maoni, hisia, ndoto, ishara au maumbo kutoka kwa mwanadamu, viumbe wenye kikomo. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 95, The Home Missionary ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1894. Watu wanataka ishara kama ilivyokuwa siku za Kristo. Kisha Bwana aliwaambia kwamba hakuna ishara ambayo ingetolewa. Ishara ambayo inatakiwa kudhihirishwa sasa na daima ni utendakazi wa Roho Mtakatifu juu ya fikra za mwalimu ili kulifanya neno kuwa la kuvutia kadri linavyowezekana. Neno la Mungu siyo nadharia iliyokufa kavu, lakini roho na uzima. Shetani asingependa kitu chochote kizuri zaidi kuliko kupeleka fikra mbali kutoka kwa neno, kutazamia na kutumainia kitu chochote nje ya neno ili kuwafanya wahisi. Haitakiwi usikivu wao kuvutwa katika ndoto na njozi. Ikiwa watapata uzima wa milele, lazima wale mwili na kunywa damu ya mwana wa Mungu. Barua ya 68 ya mwaka 1894. Kanuni: Shetani daima anatafuta kuvuta fikra zetu mbali kutoka kwa neno la Mungu ili kutazamia na kutumainia kitu fulani nje ya neno lake, yaani kama ndoto na njozi ambazo zinatakiwa kuongoza hatua zetu. Ndoto na njozi ziendaye na hivi ndivyo Bwana asemavyo. Selected Messages Volume 3 ukurasa 404 hadi 405. Kutakuwepo na ujumbe bandia ukija kutoka kwa watu katika pande zote. Mmoja baada ya mwingine atainuka akionekana kuwa amevuviwa, wakati ambapo hawana uvuvio kutoka mbinguni, lakini wako chini ya hadaa ya adui.
Wote wanaopokea ujumbe wao watapotoshwa. Basi hebu na tutembee kwa uangalifu na tusifungue wazi kabisa mlango kwa ajili ya adui kuingia kupitia mivuto, ndoto na njozi. Mungu na atusaidie kumwangalia Yesu kwa imani na kuongozwa na maneno yake aliyoyasema. Barua ya 66 ya mwaka 1894. Kanuni mmoja baada ya mwingine kutoka kwa watu wa pande zote watadai kuwa wanaongozwa na mivuto, ndoto na njozi, na wote wanaowaamini watapotoshwa. Mungu anawataka watu wake kuongozwa kwa maneno yake ambayo tayari ameyanena katika Biblia na shuhuda, sio katika mivuto, ndoto na njozi leo. Spirit of Prophecy Volume 1 kurasa 390 hadi 91. Mioyo ya watu imeelekezwa kwa Sulemani kama ilivyokuwa kwa Daudi, na wanamtii katika mambo yote. Bwana anamtuma malaika wake kumwelekeza Sulemani kwa ndoto katika majira ya usiku. Anaota kwamba Mungu anaongea naye. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Kanuni. Mungu hamuongozi tu mtu yeyote kupitia ndoto na njozi, lakini kwa ndugu tu wale ambao wana nafasi muhimu au kazi ya kufanya kati ya kazi zake na kanisa. Spiritual Gifts Volume 2 kurasa 150 anasema mkutano ulifanyika kwenye nyumba ya ndugu Preston na ulikuwa unafurahisha tangu mwanzo wake mpaka kufunga. Ndugu B alichukua msimamo mkali kwa ajili ya ukweli na akamshukuru Bwana kwamba alikuwa na mali, kwani angeitumia katika kazi yake. Wakati wa kipindi chetu cha maombi asubuhi tulikuwa kwa ndugu Abi. Roho wa Bwana alimwagwa juu yetu, na nilichukuliwa katika njozi na kuona kwamba baadhi ya makanisa yalikuwa yamefutwa ushirika bila sababu ya kuridhisha. Kupitia mvuto wa ndoto na misukumo, nilionyesha kwamba dada EP alikuwa ni mtoto wa Mungu, hawakuwa na sababu ya kumkataa. Na wengine pia walikuwa wamewekwa kando ambao hawakutakiwa kuwa wamewekwa kando, kitu ambacho kilikuwa kimepeleka mbali karibu kukata tamaa. Kanuni: wale ambao wana ndoto na njozi kutoka kwa shetani watakuwa kinyume na hata wanaweza kuwafuta ushirika wale wanaokataa kuzikubali kuwa zinatoka kwa Mungu. Yaani wale ambao ni matapeli wako tayari kukaa kikao cha baraza kufuta watakatifu. Life Sketches ukurasa wa 284 hadi 85, toleo la mwaka 1880. Mara nyingi huyu ndugu aliyekandamizwa alikuja kutoka Milton hadi Saratoga kuomba ushauri wetu kuhusiana na hatua ambayo angeifuata. Alisema, wanasema huu mzigo mzito moyoni mwangu ni hasira ya Mungu juu yangu kwa sababu siuzi. Alisema kuwa alikuwa tayari na mali za kutumia popote ambapo Bwana alihitaji. Tulimwambia kutozama katika kukata tamaa, kwamba ikiwa ulikuwa wajibu wake kuuza, Bwana alikuwa tayari kumruhusu ajue hili na kuhisi mzigo kiasi cha kufundisha hili kwa ndugu zake. Pindi alipokuja kutuona sisi, alikuwa na kizunguzungu na kutaabishwa.
Akiwa amekuwa karibu kipofu njiani. Tulihisi kuwa na hakika kuwa kutaabishwa kwake yalikuwa ni matokeo ya maradhi ya moyo, na tukamwambia hivyo kwamba haikuwa sababu ya wajibu ulioachwa, kwani alikuwa radhi kufanya lolote. Siku iliyofuata ndugu Esi alitupatia $30 ambazo zilikuwa zinahitajika sana na mmoja wa ndugu ili kumwezesha kufanya kazi katika eneo la Injili. Baada ya kuondoa kutoka Saratoga Springs kwenda Rochester, tulipokea barua ikituarifu sisi kwamba ndugu Esi alikuwa amefariki. Alikufa kwa kiharusi au stroke. Oh, nilifikiria baadhi yao walimnyonya ndugu huyo mpendwa na kumsuta bila huruma, na wana ndoto za uongo na mizigo ambayo wanaikumbatia katika matumbo yao wenyewe ili kuchukua kutoka kwake mali yake ambayo ingekuwa imetumiwa kwa kazi ya Mungu, ambao watatakiwa kutoa hesabu ya mambo haya. Hakupata rehema kutoka kwao wakati moyo wake ulipokuwa unaelemewa kana kwamba mzigo mzito ulikuwa juu yake. Wakati akiwa katika kufadhaika, aliambiwa, wakati ukifanya wajibu wako, uza na utoe sadaka, utakuwa huru na katika nuru. Moyo huo unaougua sana umetulia, anapumzika mpaka asubuhi ya ufufuo, wakati ambapo tunaamini atafufuka pasipo uharibifu. Ushuhuda wetu kule Saratoga na maeneo yake ulikataliwa na maskini wenye tamaa na pia matajiri. Tuliondoka kuelekea Rochester na kazi ilidumaa. Spiritual Gifts Volume 2 kurasa 156 na 157. Siku iliyofuata ndugu Esi alituletea bata mzinga wawili wazuri. Kwa haraka tuliwapeleka sokoni tukapokea $1 ikipungua senti 5. Nilimwambia ndugu Esi kwamba ningepeleka $1 kwa ndugu Wheeler. Vema, alisema ndugu Esi, nitafanya kitu fulani pia, na alitupatia $30 ambazo zilikuwa zinahitajiwa sana na ndugu W na zikamwezesha kufanya kazi katika eneo la Injili. Baada ya kuondoka kutoka Saratoga Springs kwenda Rochester, tulipokea barua ikituarifu sisi kwamba ndugu Esi alikuwa amefariki. Alikufa kwa kiharusi. Oh, nilifikiria baadhi ya wale waliomnyonya ndugu huyo mpendwa na kumsuta bila huruma, na wana ndoto za uongo na mizigo ambayo wanaikumbatia katika matumbo yao wenyewe ili kuchukua kutoka kwake mali yake ambayo ingekuwa imetumiwa kwa kazi ya Mungu. Watatakiwa kutoa hesabu ya mambo haya. Wakati akiwa katika kufadhaika, aliambiwa, wakati ukifanya wajibu wako, uza na utoe sadaka, utakuwa huru na katika nuru. Moyo huo unaougua sasa umetulia, anapumzika mpaka asubuhi ya ufufuo, wakati ambapo tunaamini atafufuka pasipo uharibifu. Ushuhuda wetu kule Saratoga na maeneo yake ulikataliwa na masikini wenye tamaa na pia matajiri, na kazi ilidumaa. Kanuni: wale ambao wana ndoto za uongo na mizigo ya uongo iliyotungwa kutoka katika matumbo yao wenyewe huzitumia hizi ili kupata pesa kutoka kwa roho zenye unyenyekevu. Eti uza utoe sadaka ili wao wakale. Conflict and Courage, ukurasa 171. Bwana kamwe hajaiacha roho ambayo imemwijia katika unyenyekevu na upole. Kwa nini alimwacha Sauli bila kumjibu? Mfalme kwa njia ya tendo lake alikuwa amepoteza nafasi ya taratibu zote za kumwomba Mungu. Alikuwa amekataa shauri la nabii Samweli. Alikuwa amemfukuzia uhamishoni Daudi aliyechaguliwa na Mungu. Alikuwa amewachinja makuhani wa Bwana. Alikuwa amemkosea Bwana wa neema. Na je, angekuwa amejibiwa kwa ndoto au mafunuo kutoka kwa Bwana? Yaani, unapojitenga na Bwana kwa dhambi, hawezi kuwasiliana na wewe, na ndivyo ilivyokuwa kwa Sauli. Sauli hakumgeukia Mungu kwa unyenyekevu na toba. Ilikuwa sio msamaha kwa ajili ya dhambi na upatanisho pamoja na Mungu ambao aliutafuta.
Lakini ukombozi kutoka kwa maadui zake. Yaani mtu anafanya madudu alafu naona anaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa ukaidi wake mwenyewe alikuwa amekata mawasiliano kutoka kwa Mungu. Kusinge kuwepo kurejea, lakini kwa njia ya toba na kupondeka moyo. Lakini mfalme mwenye kiburi katika kilio chake na kukata tamaa alidhamiria kupata msaada mwingine kutoka katika chanzo kingine. Ilitolewa taarifa kwa mfalme kwamba mwanamke aliyekuwa na mawasiliano na roho za kuzimu alikuwa anaishi katika maficho kule Enda. Akajifanya mwenyewe kwa hadaa. Sauli alienda kwake usiku akiwa na wasaidizi wawili kuomba hifadhi kwa mwanamke mchawi. Kanuni tunayopata ni nini? Wale wanaokataa kufuata maelekezo yote ya Mungu, hata kama wanashikilia wajibu wa kuwajibika mkuu katika kazi ya Mungu, hawataweza kupokea maelekezo kupitia ndoto na njozi kutoka kwa Bwana. Tutaendelea na sehemu ya tatu kesho kunako majaliwa. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu 6,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000, rejareja 2,500. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato 16,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa shilingi 20,000. Na kuna vingine viwili juu ya uungu, mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza, kafara ya Kristo mbinguni 21,000. Uungu volume 2 21,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao, yaani zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja pamoja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri.
Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850. Haya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa ili tuendelee na sehemu ya tatu. Naomba tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, saidia wana na binti zako tunapoendelea kujadili juu ya kanuni maalum zinazoongoza katika ndoto na njozi, waweze kufahamu kweli zote za milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.